Gũkũ nĩ kũrĩ macingo, nĩ kũrĩ macingo, macingo tekai ũguo, macingo, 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 macingo. Ah, bas mtasikia leo muko na baba ya masingo, si ndio? Bas tukaribishe Governor Joho.
Wewe DJ wewe unlale. Haya, Kabete. Kabete mambo. Muko ngangari. Muko ngangari kinoma. Jambo la kwanza, mimi nataka kuunga mkono yale maneno Junet Mohamed ameongea hapa. Mimi nataka kuunga mkono yale maneno Junet Mohamed ameongea hapa. Na nimkumbushe Chebukati na commissioners wake ama wenzake. Wao majukumu yao ni kufanyia kazi Wakenya. Sio Wakenya wawafanyie wao kazi. Tumeelewana mpaka hapo? Unajua mimi nimesikia hapa mengi yakisemwa na nimemsikia my brother Peter Kenneth akisema Wetangula ataruka, ataruka tu, lakini aruke asiruke, ukweli tumefanya nini? Tumejua. Ukweli tumefanya nini? Unajua mimi nilisikia jana jamaa mmoja akiongea, anasema ati Wetangula anajisifu kwamba yeye na Chebukati ni macousins, wanatoka nyumba moja na watapanga mpango mmoja. Jaribu kupanga uone my friend. Hebu jaribu uone. Jaribu uone. My friend, tutafinya kukufinya hiyo mpango yako hiyo. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Alafu la lengine la muhimu ambayo nataka kuzungumza hapa katikati ya kaunti ya Kiambu, niwaambie ndugu zangu watu wa Kabete, mimi nimetembea nikaangalia watu wakiongea na watu wanaokuja hapa kuwatembelea ambao wanaletea nyinyi fitina, wanaleta matusi na vitisho. Jambo la kwanza nimemwambia William Ruto, wewe ulisema utachapa Uhuru mbao. First of all, I want to ask you, nani alikuambia Uhuru si mwanaume kama wewe? Ungetwangwa kutwangwa hapo wewe. Jambo la pili, nataka niwaambie na muelewe, this is the county of the President of the Republic today. Sivyo? Si Uhuru anatoka hapa? Si Uhuru amezaliwa na mama? Sivyo? Amezaliwa na baba. Si yeye ni baba ya watoto? Si yeye ni bwana ya mtu? Yeye ni ndugu ya mtu? Basi kama hutaki kuheshimu yeye, heshimu hata familia yake. Si namna hiyo? Na nyinyi pale hapa ambaye mmemlea si. Lakini huyu William Ruto amezoea sana. Mimi nimemwambia leo kule ninakotoka asubuhi, ungejaribu kusema utachapa baba kibao, tungefinya hiyo makende yako hujawahi ona. Tungefanya nini? Tungefanya nini? Tungefanya nini? Engine na ya muhimu, nataka niwaambie ndugu zangu hapa, William Ruto has been the deputy president for the last 10 years. Sivyo? Amekuwa naibu wa rais kwa miaka mingapi? Sasa mimi nauliza swali. Hata kama ulikuwa unataka kusema ulete wheelbarrow, mbona hukuleta 2013? Mbona hukuleta 2013? Na niwakumbusha ndugu zangu wa kutoka hapa mlimani, muwe waangalifu my friend. William Ruto has been the deputy president from 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ndio anawaletea wheelbarrow hapa. Wheelbarrow. Sasa anakuja na anakuja hapa na watu wanamwambia, oh, karibu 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 kitu gani bwana? Ya mwisho niwaulize. Unajua mimi ni Mswahili, si ndio? Sinatoka Mombasa.
Sinajua Kiswahili vizuri. Nyinyi mnajua kitendawili? Si mlifundishwa hata shule kitendawili? Si mnajua? Si hata shule unafundishwa nini? Kitendawili. Na kitendawili ni thamani kubwa katika lugha ya Kiswahili. William Ruto anaita baba yule mzee wa kitendawili. And I'll tell you the reason today. Ni kwa sababu kwanza yeye hajui thamani ya lugha ya kitaifa, hajui. Jambo la pili ni kwamba hana namna ya kutukana Raila. Hana namna ya kutukana Raila. Kwa sababu mimi nataka niwaulize swali. Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuua mtu hata siku moja? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba shamba ya mtu? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuwa mfisadi? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba mahindi? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba fertilizer? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba pesa ya damu? Haya. Mumewahi sikia mambo ya Ruto, mambo ya kuua? Iko. Mambo ya mahindi, mambo ya fertilizer, mambo ya mashamba, mambo ya pesa. Ruto ni nini? Ruto ni nini? Kwa hivyo kura safari hii itaenda kwa baba na mama. Baba, Mungu awabariki.
Haya, haya, haya. Makofi kwa Joho. Sasa tutamaliza kabla ya baba kuongea. Iko mzee mmoja ambaye alikuwa akituambia.